Wastahili.
Somo letu la leo ni fupi. Andika kichwa cha somo, moyo wa utayari. Moyo wa utayari. Mungu wetu aliyetuumba hatafuti mtu mkamilifu wa kufanya naye kazi, bali mtu mwenye moyo wa utayari katika upungufu wake alio nao, ili Mungu amtumie na kumkamilisha. Mungu wetu aliye hai hatafuti mtu mkamilifu wa kufanya naye kazi, bali mtu mwenye moyo wa utayari katika upungufu wake alio nao, ili Mungu amtumie na kumkamilisha. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme na Mambo ya Nyakati wa Pili, inaeleza kuhusu wafalme mbalimbali wa Yuda ambao walikuwa wanafanya mambo mema machoni pa Bwana. Wengine walikuwa wakamilifu na wengine walikuwa sio wakamilifu. Wale waliokuwa wanafanya mambo mema machoni pa Bwana walifanya wakiwa na moyo wa utayari. Tukimwangalia Mfalme Daudi, alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini hakuwa mkamilifu. Si kwamba kutokuwa mkamilifu hakukumpa nafasi ya yeye kufanya kazi ya Mungu. Na ni mfalme ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Tukiangalia mambo machache ambayo Mfalme Daudi, pamoja na kwamba alikuwa karibu na Mungu, alimpendeza Mungu, alikuwa ni mfalme wa kurudi na kuomba msamaha kwa Mungu, lakini alikuwa na moyo wa utayari kufanya kazi ya Mungu, moyo wa utayari kutubu, moyo wa utayari kuhudumia watu. Mfalme Daudi alimuua jemedari Uria kwa ajili ya dhambi ya uzinzi aliyofanya na mkewe Uria. Ni kwamba hakuwa mkamilifu, lakini alikuwa na moyo wa utayari kufanya kazi ya Mungu, kurudi magotini kwa Mungu kuomba msamaha, kutenda mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa na moyo wa utayari kufanya kitu, lakini wewe sio mkamilifu, na hiyo haikufanyi kuwa mbali na Mungu au haimfanyi Mungu kutokukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa utayari katika utumishi. Mungu anapokuita akutumie katika eneo lolote lile, uwe mwanasifa, uwe mwinjilisti, uwe mhubiri, uwe mwalimu, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe na karama tofauti. Wapo wanaojificha na kuikataa sauti ya Mungu. Ninapenda kukutia moyo asubuhi ya leo kwamba unapoisikia sauti au nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, ama Mungu anakuagiza ufanye jambo, achilia moyo wako, uwe na moyo wa utayari, kwa sababu anayekusukuma kutenda kazi hiyo si wewe, bali ni Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijifiche pale Mungu anapokuita kuifanya kazi yake. Usianze kujihesabia kwamba mimi ni mdhambi, mimi si mkamilifu. Mungu atakufinyanga. Mungu anajua nini anataka akutumie kwa kiasi gani. Nimetoa mfano wa Mfalme Daudi. Hakuwa mkamilifu, lakini alikuwa na moyo wa utayari kufanya kazi ya Mungu, na anarudi kwa Mungu kwa uaminifu, na tunaona kwamba Mungu alimtumia kwa kiasi kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wapo watu wanaokubali kutumika na kuangalia kwamba watafaidika nini. Unapomtumikia Mungu na kuwa na moyo wa utayari, usihesabu kwamba nitapata nini. Mungu ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia huduma utakayofanya na moyo wa utayari ulio nao, Mungu atafanya mambo makubwa sana kwako. Atafungua milango ambayo ilikuwa imefungwa. Atakuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ninapenda kuongea na wewe asubuhi ya leo kuhusu kuwa na moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye moyo wa utayari na anayempendeza Mungu ni yule ambaye yuko tayari kufanya yote Mungu anayotaka yeye afanye. Uko tayari kulipa gharama yoyote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wapo watu wanatumika hata kwa kipato chao kidogo, ni moyo wa utayari. Haangalii vitu alivyo navyo, haangalii uwezo alio nao, haangalii muda alio nao, haangalii ni mambo gani yanambana, haangalii anatoka kwenye mazingira gani, lakini ni moyo wa utayari alio nao kufanya kazi ya Mungu iliyomo ndani yake. Moyo wa utayari usioangalia gharama ni ule ambao unakaa magotini kumtafuta Mungu wakati wengine wamelala. Huo ndio moyo wa utayari. Uko tayari kusafiri kwenda eneo lolote katika mazingira yoyote wakati wengine hawawezi. Uko tayari kukopa nauli, ndani hakuna chakula, kwenda kuihubiri Injili. Moyo wa utayari. Uko tayari kwenda mahospitalini kuombea wagonjwa. Usiangalie muda kwamba utapoteza kwa gharama yoyote, kwa muda wako wote unatumia kwenda mahospitalini, kuingia mahospitalini, hata kama una kitu cha kupeleka kwa wagonjwa, lakini una moyo wa utayari kuombea afya zao. Huo ndio moyo wa utayari ambao Mungu anataka. Uko tayari kushinda katika nyumba ya Mungu, kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, wakati wengine wako majumbani wanafanya shughuli zao. Moyo wa utayari, moyo usiosukumwa, moyo usioangalia gharama ya fedha wala muda, moyo wa utayari. Mungu atujalie na atupe mioyo ya utayari wakati wowote, mahali popote, bila kuangalia gharama wala mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, uko tayari kutoa fedha kufanya kazi ya Mungu wakati wengine wanazihesabu. Na shilingi 10,000 nyumbani hatujala, sijatoa fungu la 10, sijatoa sadaka. Unajiangalia wewe kwanza, lakini huiangalii madhabahu ya Mungu ambayo kupitia sadaka utakayotoa unafungua milango zaidi Mungu kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa utayari ni ule ambao unaingia gharama ya muda, wakati, nguvu kufanya chochote kwa kazi ya Mungu mahali popote bila kusikiliza maneno ya watu kwamba anajipendekeza kwa mchungaji, anataka watu wamuone, anataka afanye ili asifiwe. Huo sio moyo wa utayari. Moyo wa utayari hauangalii mtu. Moyo wa utayari unamwangalia Mungu. Moyo wa utayari kufanya jambo, huduma yoyote, kuhubiri, kutangaza injili, kutembelea watu, kufanya kitu chochote katika madhabahu ya Mungu, Haumwangalii mtu, unamwangalia Mungu. Ninafanya jambo hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu na si mtu anitukuze. Tafuta utukufu kutoka kwa Mungu. Wapo watu wanaotaka utukufu kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mmoja wao. Utukufu wa Mungu ni mkuu kuliko utukufu wa mwanadamu. Tukiangalia katika Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 23, tunamuona Herode ambaye alikuwa anatafuta utukufu kutoka kwa watu. Watu wakasema hii ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Lakini kumbe mfalme Herode alikuwa anataka utukufu wake, lakini asiangalie kumtukuza Mungu zaidi. Na tunaona kwamba alipata adhabu ya kupigwa ugonjwa wa chango. Aliugua na akafa. Hali kadhalika kwa mfalme Nebukadneza wa Babeli, alikuwa anatafuta utukufu wake duniani kwa nafasi ambayo Mungu alimweka. Akataka kujiinua awe mfalme ambaye ametukuka, aonekane yeye, asitafute utukufu wa Mungu. Mungu akampiga, akampeleka kuishi jangwani, msituni na wanyama, na hata kula majani. Na adhabu nyingi akapata. Kucha zake zilikuwa ndefu kama ndege tukisoma. Manyoya yake yalikuwa kama manyoya ya tai. Akawa mnyama si mnyama. Yote hiyo ilitokana na yeye kutafuta utukufu wake mwanadamu badala ya kumtukuza Mungu. Mungu aliwapa moyo wa kutumika. Hawakuwa tayari kunyanyua utukufu wa Mungu, wakataka kunyanyua utukufu wao kama wanadamu. Moyo wa utayari hauangalii wewe ni nani au mtu fulani atasema nini juu yangu. Moyo wa utayari kufanya kazi ya Mungu unamwangalia Mungu peke yake, maana ndiye aliyetuumba na yeye tunafanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa utayari, ukiangalia mfalme Uzia alitaka kujitukuza mwenyewe, pamoja na kwamba alikuwa anafanya vema machoni pa Mungu, machoni pa Bwana, lakini bado alikuwa na makando kando ya kuabudu miungu mingine. Kwa hilo tu alilolifanya, Mungu alimpiga na ugonjwa wa ukoma. Kumbe tuwe na moyo wa utayari kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu anasema alikuja duniani sio kutumikiwa bali kutumika. Moyo wa utayari. Hata leo tunasherekea kufufuka kwake Yesu Kristo kwa sababu alikuwa tayari kuja kujitoa maisha yake kwa ajili yetu. Akafa msalabani, akapata mateso, akasulubiwa, akafa kwa ajili ya moyo wa utayari kutukomboa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo tunajivunia kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Mtume Paulo alikuwa anaihubiri Injili ya kufa na kufufuka. Hata Wayahudi wakamchukia, walikuwa hawataki kabisa kusikia. Masadukayo walikuwa hawaamini kuhusu kiama, kwamba kuna kufa na kufufuka, walikuwa hawaamini. Mafarisayo ndio walimchukia kabisa. Lakini Injili ambayo Paulo alikuwa na moyo wa utayari kuileta ni ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Marko 10 mstari wa 45. Marko 10, tusome mstari wa 45. Injili ya Marko sura ya 10 Mstari wa 45, neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni utayari wa moyo wa Yesu kujitoa kwa ajili yetu, kufidia maisha yetu. Ndiyo maana alikuja, akashuka, akavaa mwili, akawa katika ulimwengu huu wa nyama, akatumika na kutenda miujiza na maajabu, akaokoa watu. Ni ule utayari wake wa moyo kuifanya kazi ya Baba yake aliyemtuma. Tunaongea habari za moyo ulio tayari. Moyo wa utayari hausukumwi kufanya jambo. Moyo wa utayari hausukumwi kufanya jambo. Moyo wa utayari hauambiwi nini cha kufanya. Unasikia tu ndani nguvu ya Roho Mtakatifu. Husukumwi na mwanadamu kwenda kufanya kitu. Unasukumwa na Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako. Unasikia moto, unasikia kuchemka kwenda kufanya jambo. Roho Mtakatifu anakuambia nenda Mloganzila, ingia wadi ya watoto, kaombee watoto. Moyo wa utayari. Na wewe huweki kizuizi, kwa sababu unasikia msukumo wa tofauti kufanya jambo. Huo ndio moyo wa utayari. Hauangalii ukamilifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa utayari na miguu iliyo tayari kwenda kufanya hilo jambo, ni lazima uchukue hatua. Unakuwa na moyo wa utayari na miguu yako inakuwa tayari kuchukua hatua kwenda kulitenda jambo hilo. Moyo wa utayari unakufanya uwe mwepesi wa kutenda jambo kwa haraka. Nimesema moyo wa utayari hausukumwi na mtu kufanya jambo. Moyo wa utayari unasikia msukumo wa ndani. Moyo wa utayari hauambiwi na mtu kufanya jambo. Moyo wa utayari unakufanya uwe mwepesi kutenda jambo, kwa sababu hufanyi kwa ajili ya mtu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Naye Mungu anakupa nguvu ya ziada, Roho Mtakatifu ndani yako kukusukuma watu wengine. Haangalii roho ngapi zitapona. Ni ule moyo wa utayari ambao Mungu ameweka ndani yake kwenda kusema neno la Mungu. Unakuwa tayari kwenda kuombea wengine. Mungu ndio anayeponya. Wewe kazi yako ni ile aliyokutuma, nenda kaombee mtu fulani apone. Uponyaji sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Unaiomba nguvu ya Mungu atende, lakini uwe na ule moyo wa utayari kwenda kulianzisha lile jambo la kiroho. Usipokuwa na moyo wa utayari, unakuwa mzito kufanya jambo lolote la kiroho. Unakuwa mzito wa kuomba, unakuwa mzito wa kusoma neno la Mungu, unakuwa mzito wa kuhudumia watu wengine, unakuwa mzito wa kufanya kazi yoyote ya Mungu kwa moyo. Hata hivyo, neno la Mungu linatutia moyo siku ya leo kusema kwamba yapo matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Hata kama husikii moyo wa utayari moyoni mwako, Mungu anasema katika Ayubu 14 sura ya 7 kwamba yapo matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Kwa sababu husikii moyo wa kufanya kitu ndani yako, si kwamba Mungu amekuacha na hawezi kukutumia. Yapo matumaini ndani yako ya kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kuachilia moyo wako na nguvu zako mbele za Mungu na kuwa na moyo wa utayari kutenda lile Mungu atakalo kuagiza. Ukisoma Ayubu 14 mstari wa 7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu akuwezeshe kuwa na moyo wa utayari. Daudi katika Zaburi sura ya 51 mstari wa 10 ni mfalme ambaye napenda sana kumtumia kwa sababu alifanya mambo mengi na Mungu alikuwa anamtumia na alikuwa anapendeza moyo wa Mungu kwa sababu alikuwa tayari kushuka kwa lolote au kosa lolote alilokuwa akilifanya. Moyo wa utayari hata kutubu. Moyo wa utayari kuomba msamaha. Uwe na moyo wa utayari kutubu mbele za Mungu. Uwe na moyo wa utayari kuomba msamaha mbele za Mungu. Uwe na moyo wa utayari kumwambia Mungu, niko tayari kuisikiliza sauti yako. Niko tayari kusikiliza maneno yako. Niko tayari kusikiliza maagizo yako. Daudi katika Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Alikuwa tayari kumwambia Mungu lolote. Moyo wa utayari. Kitabu cha Ezra, fungua Ezra, andika kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Ezra sura ya 7 mstari wa 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Ezra alikuwa kuhani, msomi, mwalimu mmoja wa sheria. Alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa ni mtafiti sana wa mambo ya Mungu, mwandishi mzuri. Neno la Mungu linatuambia katika Ezra 7 mstari wa 10 kwamba alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Si kuuelekeza tu moyo kutafuta nguvu za Bwana, kutafuta maneno ya Bwana, kutafuta maandiko ya Bwana. Hakufanya hayo tu, lakini pia na kuyatenda. Uwe tayari kutafuta maneno ya Bwana, uwe tayari kuitafuta nguvu ya Bwana, si hivyo tu, na kuitenda. Somo letu la leo linahusu moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni somo fupi siku ya leo. Namshukuru Mungu kunipa kibali hiki kusimama, na nimeongea na wewe kwa muda mchache kuhusu moyo wa utayari. Mungu atupe nguvu, uwezo, akili wa kupambanua nguvu zake ili tuwe na moyo wa utayari wakati wowote kuifanya kazi yake. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumshukuru Mungu. Kabla ya kumshukuru, tuimbe wimbo wa kuabudu. Tusimame. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, Mungu uombe moyo wa utayari kufanya kazi ya Mungu wakati wowote, mahali popote. Bwana wa mabwana, Mungu uishie milele, Yesu uliyetukuka, Mungu wa miungu unayestahili, Mtakatifu wa Israeli, ni wewe Bwana. Ninakushukuru na kulibariki jina lako. Ni wewe Mungu unayeweza kusema nasi tukasikia. Usemalo linakula, utendao linakuwa Bwana. Nami ninalibariki jina lako. Ninakuita Bwana wa majeshi, Mungu usiyeshindwa. Yesu, sema na mioyo yetu. Yesu, fanya kazi na miili yetu uliyotuumbia. Bwana, tuwe na mioyo ya utayari. Roho Mtakatifu awe ndani yetu, nawe utatushushia nguvu kutenda kazi juu yako, kutenda kazi yako Bwana, kulitangaza neno lako, kuombea wagonjwa, kulihubiri neno lako, kufanya yote Bwana, kufanya huduma zako Yesu Kristo. Hatuwafanyii wanadamu, tunakufanyia Mungu, wewe uliyetuumba, wewe uliye hai siku zote. Tunakushukuru Bwana, maana unatupenda sana, wala hujawahi kutuacha hata kutupungukia. Ni wewe unaweka nguvu katika maisha yetu, ni wewe unatembea nasi, ni wewe unatuinua. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunashukuru hata kwa ajili ya Yesu Kristo, mwana wako wa pekee, kuwa tayari kuja ulimwenguni kutukomboa. Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tupate kuokoka, ili sisi tupate kukombolewa. Ni moyo wa utayari ndani yake, ni moyo wa utayari ndani yake. Isaya anasema alikuwa tayari kutenda kazi yako. Ukauliza ni mtume nani? Nabii Isaya akasema, nitume mimi Bwana, nitume mimi Mungu wangu. Ni moyo wa utayari. Ututume Bwana kuitenda kazi yako, ututume Bwana kufanya huduma zako, ututume Bwana kulihubiri neno lako. Tuwe na mioyo ya utayari inayotoka kwako Mungu uliye hai, inayotoka kwako Mungu utujuae, inayotoka kwako Mungu utuonae mioyo yetu, inayotoka kwako Mungu mwenye uzima, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Tukuangalie wewe Mungu unayeishi milele. Libarikiwe jina lako, mtakatifu wa watakatifu. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, nawe umenena Bwana na watumishi wako, nami ninakushukuru kwa sababu hutatuacha njiani, utatupa mioyo ya utayari, kwa sababu tunakutumikia wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu utupae maisha, wewe Mungu utupae nguvu, wewe Mungu utupae uzima, wewe Mungu utupae pumzi. Kitu chochote tulicho nacho ni wewe Bwana unatupa. Tuwekee mioyo ya utayari kutumika katika shamba lako. Unasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Nasi Bwana tuko tayari kutumika pamoja na wewe. Ni wewe Bwana utakayetuwezesha. Yesu Kristo alishuka duniani kuja kututumikia, kuja kutumika, wala sio kutumikiwa. Nasi tuko duniani mahali hapa Bwana kukutumikia wewe Mungu uishie milele. Sante Roho Mtakatifu, uweza na nguvu na mamlaka vina wewe Mungu tupae kuishi milele iliyopita na milele ijayo. Utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Amen. Tumpigie Bwana makofi.